Kile ambacho kimechukua nafasi kwa wekundu wa Msimbazi, ambapo kapteni wa wekundu wa Msimbazi Mohamed Hussein amebainisha haya yafuatayo. Nikinukuu kauli zake hapa ambazo amezibainisha Mohamed Hussein ni kama ifuatavyo. Yeye amesema wao lengo lao la kuingia robo fainali wameshafanikiwa wao kama wachezaji, kwa sasa wanaangalia kuongoza kundi tu. Hicho ni kitu ambacho amekibainisha, na kuongoza kundi, kamanda, kuna heshima kubwa sana pasi na shaka ya namna yoyote.
Of course kuna heshima kubwa kwa sababu ndio timu kubwa ambavyo zinafanya hivyo, na hilo ndio lengo, na ukimaliza nafasi ya kwanza inamaanisha kwamba wewe umeperform vizuri mpaka kufikia hatua ya kutimiza pointi ambazo watu wengine hawawezi kuzifikia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio target ya kushindana.
Yeah.
Lengo la kushindana ni kushinda, na ili ufike mbali unahitaji kumaliza kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo yuko sahihi kabisa.
Kamanda, baada ya kufanya tathmini yako kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho mpaka hatua hii ambayo tumefikia, klabu mbalimbali zimecheza michezo mitano, watu wanakwenda kukamilisha mchezo wa sita. Kwako ni timu gani ambazo unaweza ukasema kweli ni bora na zimeonyesha performance bora sana uwanjani, na unaweza pia kutupitisha pia katika misimamo ya makundi hayo jinsi yalivyo? Kamanda Jeffrey, karibu.
Ukiangalia mpaka baada ya mechi tano kwa kila kundi, kwa makundi yote,
Yeah. Yeah. Ndio.
ni dhahiri timu za North Africa na timu za kusini mwa Afrika ndio zina dominate.
Ndio.
Ukiangalia kundi A kuna Al Hilal nafasi ya kwanza na MC Alger nafasi ya pili. Kundi B FAR Rabat wa Morocco na Mamelodi Sundowns, lakini pia Raja Casablanca hayuko mbali, ila yuko nafasi ya Raja wako nafasi ya tatu na watahitaji miujiza sana kwa Mamelodi Sundowns kushindwa kupata pointi moja ili wao wavuke, lakini Sundowns nadhani wana rekodi nzuri ya head to head dhidi ya Casablanca. Kundi C Ahli na Orlando Pirates wametofautiana pointi moja. Na kundi D kuna Esperance pamoja na Pyramids. Ukiangalia Esperance na Ahli ndio timu zilizofika fainali msimu uliopita. Pyramids last season hawakufanya vizuri sana, lakini mwelekeo wa mashindano kwa msimu huu unaonyesha kabisa kwamba Al Ahli pamoja na Esperance sitoshangaa kama nikiona wamerudi kucheza fainali, lakini outsider ambaye watu wengi hawamzungumzi, lakini msimu huu amekuwa hatari sana ni Orlando Pirates.
Okay. Yeah.
Wanafanya vizuri, wamebakiza mechi moja ambayo wanakwenda kucheza kama ushahidi tu dhidi ya Ahli. Kwa hiyo watu wasishangae kuwaona wakifika mbali. Mpaka sasa hivi orodha ya wachezaji bora kwa mujibu wa ratings mbalimbali, kwa ratings za overall zile, mchezaji ambaye yuko highly rated ni Emam Ashour, yeye ndo wa kwanza. Wa pili ni Ayub El Khayati ambaye anachezea FAR Rabat. Wa tatu ni Mohamed Belaili wa Esperance.
Okay.
Wa nne ni Ibrahim Adel wa Pyramids. Alafu kwenye nafasi ya tano anashikilia Clement Mzize kutoka Dar es Salaam Young Africans. Na ukiangalia kwenye orodha ya top 10 ukiondoa wachezaji huyu watatu ambao ni Mzize pamoja na mtu anaitwa Kenan Lube wa Joliba pamoja na Relebohile Ratomo wa Orlando Pirates.
Okay. Okay.
Wachezaji wengine wote wanatoka kwenye timu za North Africa, ni hawa watatu peke yake. Huyu Ratomo Orlando Pirates, Mzize Yanga na huyu Lugbe yeye anacheza Joliba ya Mali. Kwa hiyo ukiangalia hata hiyo orodha ya wachezaji hapa ambayo nimekutajia utakubaliana na mimi kwa kile nilichosema kwamba sitoshangaa Esperance na Ahli wakirudi kucheza tena fainali.
Huko ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tumsikilize Zimbwe alafu pia tupate tathmini kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mnyama Simba yupo hapo.
Lengo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda Angola kupata alama ambayo itatuwezesha kufuzu kwanza moja kwa moja, lakini target ya pili ambayo sasa hivi imebakia ni kuhakikisha kwamba tuna mchezo wa nyumbani ambao tunacheza, ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo Ya ushindi ili tuweze kuongoza kundi. Ya kikubwa tumecheza mechi mbili mfululizo. Katika mechi mbili tumepata alama 4 ambazo leo hii zimetuhakikishia kufuzu moja kwa moja. Lakini sasa nafikiri tumebakisha mchezo mmoja ambao utakuwa ni nyumbani, na ni nafasi sasa ya mashabiki wetu kuja kwa wingi kujaza uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tunaongoza kundi tukiwa kwa pamoja, kwa maana kwamba tukiwa sasa tunatafuta alama 3 sisi pamoja nao. Nafikiri tumetafuta alama 4 tukiwa sisi kama wachezaji tukiwa peke yetu, lakini sasa ni zamu ya mashabiki sasa kuhakikisha kwamba wanakuja kutusupport kama kawaida yao, kuhakikisha kwamba tunapata alama 3 na tunaweza kuongoza kundi. Ya, lengo la kwanza viongozi ambao walitupatia katika msimu huu ni hilo, ni kuhakikisha kwamba katika mashindano ya kimataifa tunafika mbali na si kuishia hatua ya robo finali. Nafikiri katika hii hatua imekuwa so surprise kwetu, ni hatua ambayo ni ya kawaida kwetu, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunavuka katika hatua hii na kufikia yale malengo, kwa maana kwamba ya kuweza kuchukua kombe kabisa inshallah.
Zimbwe huyo akizungumza kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza hapa, kufuzu hatua ya robo fainali tayari, lakini ni katika namna ya kuhakikisha wanamaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi lao, na mechi ya mwisho watacheza na CS Constantine hapa nyumbani, mechi ambayo itakuwa ni muhimu kama wao kweli wanahitaji kumaliza kama viongozi wa kundi, na nikukumbushe kwamba endapo watafanikisha hilo watafikisha point 13.
Kabisa. Yeah. Kabisa. Sasa kamanda, umegusia kutupa tathmini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, japokuwa tutakuja kuiweka taswira zaidi, lakini hebu tuangalie hiki ambacho amekizungumza Zimbwe na namna ambavyo makundi yalivyo kwenye kombe la shirikisho. Tutapata mwanga hapa, ushindani upoje katika michuano hii?
Kwenye kombe la shirikisho taswira iko kama ambavyo tumeona pia kwenye klabu bingwa, kwa sababu makundi yote yanaongozwa na timu kutoka North Africa.
Okay.
Kuanzia kundi D ambalo timu mbili kutoka Misri, Zamalek pamoja na Al Masry. Japo Al Masry hana uhakika wa kufuzu akiwa ametofautiana pointi moja na Enyimba, na siku ya kwenye mechi ya mwisho Al Masry wanacheza dhidi ya Black Bulls na Zamalek watakuwa nyumbani kucheza na Enyimba. Na hizi timu zote kila mmoja ana nafasi, hata Black Bulls anayo nafasi kwa sababu anaweza kumaliza na point 7 na akamwacha Al Masry ambaye ana point 6 peke yake.
Okay.
Kwenye kundi C, Usma Alger kashafuzu tayari akiwa kwenye nafasi ya kwanza point 11 baada ya mechi 5, na hizi ni pointi ambazo zinaweza kufikiwa na Jaraaf peke yake. Jaraaf ni timu kutoka Senegal, lakini ASEC Mimosas anaweza kumfikia Jaraaf endapo kwenye mechi za mwisho ambazo ASEC atakuwa anacheza na Orapa na Jaraaf atakuwa anacheza na Usma. Kwenye kundi B, Berkane tayari kashafuzu na Stellenbosch naye tayari ameshafuzu, wote wawili wamefuzu kabla ya mechi ya mwisho.
Okay.
Berkane ndio timu ambayo imekusanya point nyingi kwenye haya mashindano, point 13. Stellenbosch wana point 9 wakiwa wameshinda mechi 3, wamepoteza mechi 2.
Okay.
Kwenye kundi la Simba nadhani ile kila mmoja anafahamu, Constantine 12, Simba 10, Bravo wana point 7 na Sfaxien hawana point yoyote. Ukiangalia Constantine wakiwa wamefunga mabao 12 wao pamoja na Usma, ndio timu ambazo zimefunga idadi kubwa ya mabao. Berkane wakiwa na defense bora wamefunga goli 7 lakini wameruhusu goli moja peke yake baada ya mechi 5. Usma pia wameruhusu mabao mawili peke yake baada ya mechi 5. Kwa hiyo most likely kwenye upande wa shirikisho huku, kwa sababu makundi matatu pia yanaongozwa na timu tatu za mwisho kutoa ubingwa wa haya mashindano ambazo ni Berkane, Usma pamoja na Zamalek.
Okay.
Kwa hiyo sitoshangaa kama Zamalek akitetea tena, lakini pia Berkane msimu huu wamekuwa bora sana kuanzia kwenye ligi yao ya nyumbani Morocco kule mpaka kwenye haya mashindano. Kwa hiyo favorites wa haya mashindano ukimuondoa Simba ni Berkane, Usma pamoja na Zamalek, na second favorites baada ya hapo wanaweza kuwa Simba na Stellenbosch.
Okay.
Okay, sawa sawa. Sasa swali hapo hapo Hans Raphael, kwa hiki ambacho Kamanda Jeffrey amekizungumza na kwa sababu tunazungumzia Simba, Tunaweza kutumia kauli hii kwamba Simba ni timu tishio kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho
Yeah. Timu tishio.
ambayo inaweza
Swali lilikuwa jepesi, nafikiri amelielewa vizuri.
kutinga hatua ya nusu fainali na kwenda hatua ya fainali.
Ya, Simba wana uwezo wa kuvuka robo fainali na kwenda nusu fainali kwa sababu ukitazama kwa miaka hivi karibuni wamekuwa wanafika quarter final na wamekuwa wanacheza mechi nyingi ngumu ambazo zimewapa experience ya kuzoea michuano ya kimataifa. Lakini pia hata ukiangalia sajili zao this season ni sajili ambazo unaona wachezaji wengi wana determination ya kushinda. Yes, baadhi yao hawana uzoefu na michuano ya kimataifa, lakini unaona wako tayari kuipambania timu kushinda.
Kwa maelezo hayo sasa ambayo umeyaeleza, Simba ni timu tishio kwenye michuano ya kombe la shirikisho na ndio ni timu bora pia.
Unajua hilo swali ni pana kidogo, ndio maana yani ni pana, ndio maana
Ndio nataka ujibu kwenye huo upande.
Hans, mbona swali jepesi?
no, unajua ukisema tishio yani tishio ni wa kuogopwa, yani kwamba
Yaani ndo maana hapo unatakiwa useme. Yeah, ndo maana yake.
Ndio.
Ndo maana yake. Yaani kwamba ni moja kati ya timu hizo ambazo zinaweza zikawa ni tishio.
kama ni miongoni ndio, lakini yani tishio yani kwamba ndo timu ya kuogopwa kwenye michuano
Au swali lako lilikuwa ni kwamba Simba peke yake ndio tishio?
Kwenye michuano ya kombe la shirikisho Simba ni timu tishio ama sio timu tishio?
yote. Simba sio timu tishio.
Lakini Hansu hapo umejichanganya pia kwa sababu kwa jinsi nilivyo, kwa sababu nilivyokuuliza ukasema kwamba ni moja kati ya timu tishio, means kwamba ni timu tishio.
Sasa anayeuliza hajasema ni miongoni, amesema ni timu tishio.
Maana yangu ni kwamba kama Simba ni miongoni mwa timu tishio, means ni tishio.
Sasa nahamisha swali. Kamanda Jeffrey, Simba ni timu tishio ama sio timu tishio kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Sio timu tishio. Unaweza ukampa rank ya underdog kwa sababu uhalisia ni kwamba kwenye mashindano haya miongoni mwa timu kumi na ngapi, 16, kuna timu tatu ambazo zimewahi kutoa ubingwa na tunazungumzia multiple times, sio mara moja.
Ndio. Yeah.
Sawa. Ukitaka kwa mfano include na CAF Champions League, timu kama Zamalek hapa ina vikombe karibu 11 vya Afrika combined.
Kwa hiyo hiyo ni timu tishio kwa maelezo hayo.
Timu tishio.
Yes. Na rightly so kwa sababu pia ndo bingwa mtetezi.
Twende kazi.
Sawa.
Sawa.
And you have timu kama Berkane ambaye katika misimu mitano iliyopita amebeba ili kombe mara mbili. Sawa. Timu kutoka Morocco inamilikiwa na one of the most powerful people katika mpira wa Afrika, Fouzi Lekjaa, rais wa chama cha soka cha Morocco. Msimu huu anaongoza ligi ya Morocco kwa tofauti ya point 9 juu pale. Kwa hiyo timu ya namna hiyo obviously ni tishio kwa sababu ya historia, lakini hata current status pia.
Tishio.
Yeah.
Kuna Usma.
Usma ndio nafika huko. Usma naye ni timu ambayo imetoka kutoa ubingwa misimu mitatu iliyopita. Sawa. Misimu miwili iliyopita tuseme. Ni moja kati ya timu ambazo pia katika decade hii iliyopita, yani katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, wakosi nusu finali, wakosi finali ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo nao wanakuwa tishio. Of course ziko timu kama Bravos, Stellenbosch, hawa Jarapa, kwa mujibu wa historia zao ndio wanashiriki haya mashindano kwa mara ya kwanza. Bravos,
Kwa hiyo tukirudi katika swali la Mkai, kwa hiyo unabaki katika mtazamo kwamba Simba sio timu tishio, ni timu underdog.
yes.
Kwa nini ni underdog?
Kwa sababu ya historia na hali halisi ya weight ya wapinzani ambao anakutana nao kwenye haya mashindano. Kwa mfano, nilikuwa sijamaliza maelezo yangu.
Ndio.
Kuna timu kama CD Lunda Sul, kuna Jaraaf, kuna Orapa, kuna Black Bulls. Sawa.
Hizo unaziweka katika daraja gani?
Hizi ndo nafika huko.
Sawa sawa.
Hizi timu nne, kama kungekuwa na timu zingine 8 kama hizi kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho, tungesema kwamba Simba ni moja kati ya timu tishio kwenye haya mashindano, kwa sababu hatujawahi kusikia siku yoyote Black Bulls wanafaa vizuri kwa mashindano ya Afrika. The same with Orapa, the same with Stellenbosch, the same with Bravos na hata hawa Black Bulls. Sawa. Lakini kuna timu kama Enyimba. Kihistoria Enyimba ni klabu kubwa barani Afrika in terms of trophy collection kuliko Simba. Sawa. Na hata Wakati hizi timu zilipokuwa zinakutana, kwa mfano kwenye CAF Champions League, Simba alikuwa ananyanyaswa na Enyimba. Sawa?
Mimi bado swali langu linakuja kwa maana kwamba sawa.
Nafika, nipe nusu dakika.
Okay.
Kuna timu kama ASEC, sawa?
Sawa sawa. Ndio.
ASEC nao ni former champions wa haya mashindano.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo historically na wao pia weight yao, as much as kwa wakati huu Simba ni wanaweza wakawa bora kuliko ASEC kwenye kupata matokeo uwanjani, lakini historically ASEC ni former champion wa Afrika. Kwa hiyo again naye kihistoria Simba compared to ASEC, Simba ni underdog kwa ASEC. Kwa hiyo kuna timu kwenye haya mashindano ambazo zinaweza kuipa challenge pamoja na kwamba hazina historia nzuri. Kwa mfano Stellenbosch. Currently Stellenbosch wanaweza wakashindana na Simba, yani player for player, kwamba huku kuna Jaden Adam, huku kuna Jean Charles Ahoua, huku kuna labda Musa Kamara. Stellenbosch nao wana national team keeper namba 3 wa Bafana Bafana.
Ambaye kipa wa Simba ni kipa wa kwanza kwenye timu yake ya taifa.
Kwa hiyo wanaweza wakashindana na tukasema kwamba yani hawa wanashindana, lakini ukimleta hapa Berkane, ukamleta Usma, ukamleta Zamalek, ni mbingu na ardhi na Simba.
Sasa kamanda.
Mimi samani, kuna swali nilikuwa nataka niliulize kwa sababu tunajaribu kurank hapa kuangalia kimadaraja hizi timu zikoje.
No. No.
Amesema Simba ni timu underdog na kuna timu ambazo amezimention pia, akasema hizi timu zingekuwepo nyingine 8, Simba ndo angekuwa moja kati ya timu tishio.
Yeah. Yeah.
Well, kwa hiyo by that definition,
Kwa hiyo kwa maana naomba nimalizie swali langu. Hizo timu ambazo umezitaja, ambazo umesema Simba wangekuwepo na wao, Simba wangekuwa moja kati ya timu tishio.
yeah.
Hizi timu tunaziweka katika madaraja gani kama Simba ni underdog?
Hawa ndio wako chini kabisa.
Ambao kwa jina tunahitaji sasa.
Underdog zaidi.
Mwisho wa siku unajua it's all about class ambayo uko. Kuna madaraja, yani kuna daraja la juu, kuna daraja la kati na kuna daraja la mwisho.
Mimi nafikiri yeah.
Kwa hiyo Simba wana occupy daraja la kati kwenye haya mashindano.
Mimi nafikiri kamanda, ungetumia kauli hii kwamba Simba ni underdog kwa Zamalek,
Ambapo daraja la kati ni underdog.
Si ndio nilichosema, ndio nilichosema.
Berkane, lakini Simba sio underdog kwa
Yani muktadha
Wa mashindano.
Bravo.
muktadha, yes, mimi sijasema hivyo, ndio muktadha niliyosema huo kwamba
Ndio.
Na
ukiwaleta hapa mabingwa former champions wa haya mashindano, Simba ni underdog kwao.
Ndio. Ni underdog. Ndio.
Nikazitaja timu kama Jarapa, nikawataja Bravos, nikawataja Black Bulls, sawa.
Bravos. Yeah.
ambazo kiuhalisia zipaswi kuwa mentioned kwenye sentence moja na Simba.
Hizo ndio ziko daraja la chini. Kwa hiyo kwenye haya mashindano kuna daraja la juu ambalo ni the likes of Berkane, Zamalek na Usma, alafu kuna daraja la kati ambako hapo unamkuta Simba na Stellenbosch, alafu kuna daraja la chini.
Ndio. Ndio. La chini kabisa.
Hapa kwenye daraja la kati unaweza ukamkuta Simba, Stellenbosch, Enyimba na ASEC.
Samani, Stellenbosch tunamweka kwa sababu gani?
Alafu daraja
Kwa sababu performance msimu huu, overall performance since kama klabu inaanzishwa.
ukiwataja Stellenbosch unazungumzia timu ya pili kwa ubora kwenye ligi ya South Africa kwa msimu uliopita na kwa misimu minne iliyopita, timu ambayo inamaliza consistently kwenye top 3 ya ligi ya South Africa. Moja kati ya timu ambazo ndio mara yao ya kwanza wanashiriki
Historia ya katika mpira wa Afrika, kwa nini tunaweka katika sentence moja na Simba
kwa sababu ya kaliba yao as a club na ligi wanayotoka. Yani leo hii, na ndio maana nilisema hapa, labda kama ukumbuki, nikasema kwamba ikiletwa mechi hapa kati ya Stellenbosch na Simba watashindana.
Yeah.
ambao tunahitaji tuwape muda zaidi kwenye mpira wa Afrika?
Umeelewa?
Kwa sababu Simba
No, yani unajua South Africa, the thing with South Africa na ligi yao ni kwamba ukiwa unafanya vizuri kwenye ligi ya South Africa, mara nyingi hiyo inatafsiri pia kufanya vizuri kwenye ligi, kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa mfano, unakumbuka wakati Kaizer Chiefs anamtoa Simba. Simba alikuwa ni bingwa hapa. Kaizer Chiefs that season hawakumaliza kwenye top 8 ya ligi ya South Africa. That should tell you jinsi ambavyo ligi ya South Africa ina ushindani. Wakati Simba anatolewa na Orlando Pirates, that season Orlando Pirates alifika fainali ya haya mashindano na wakafungwa nadhani na Raja Casablanca.
Ilikuwa ni Raja.
Sawa. Kaizer Chiefs walifika fainali ya msimu ule wakafungwa na Al Ahly. Lakini pia ukirudi nyuma, kwa mfano miaka 10 iliyopita, South Africa ndio nchi pekee, ukiondoa nchi za North Africa, ndio nchi pekee ambayo imetoa timu nyingi zilizocheza fainali mbalimbali za mashindano ya Afrika hapa, kuanzia Timu za kawaida kama SuperSport United wamefika final, na SuperSport United nao walikuwa kama Stellenbosch hivi kwamba wanashindana hao mashindano kwa mara yao ya kwanza kwenye CAF Confederation Cup all the way wakafika mpaka finali.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo timu ambayo inatoka kwenye ligi ya South Africa, one of the best leagues za Afrika, by default tunaamini kwamba inaweza ikashindana na the best teams kutoka ukanda wetu, kutoka kwenye ukanda wetu.
Tunaamini sawa, lakini tukija katika upande wa Afrika, Simba katika misimu 7 iliyopita imekuwa kiwango chao ni robo finali, either ni CAF Champions League au CAF Confederation Cup, ambapo katika maelezo yako umezungumza kwamba Stellenbosch ni mara yao ya kwanza katika kipindi cha miaka kadhaa ambao wamekuwa katika dominance ya ligi kuu ya nchini Afrika Kusini.
Yes.
Kwa hiyo tukija sasa katika upande wa kutafsiri, ipe ni timu ambayo inaweza ikawa juu ya mwenzake, lazima tumweke Simba ambaye katika CAF Champions League
Yeah, of course, unajua kwa mfano kwenye rankings za vilabu obviously Simba yuko juu ya Stellenbosch.
Kwa sababu ya hiki ambacho
Na
Sawa.
tunakizungumza hapa,
That's obvious kabisa.
unaridhika na hivi viwango ambavyo vinatolewa na CAF kwamba
Oh,
wanaweka hadi na
Simba ipo 10 bora, 7 bora.
viwango sehemu yoyote pale, sehemu yoyote viwango vya kurank klabu wakati mwingine havina uhalisia wa uwanjani, kwa sababu kwa mfano kuna msimu hapa klabu ya Getafe imemaliza kwenye rankings za wale IFFHS juu ya Juve. Juve alikuwa bingwa wa Serie A, Getafe ana
Kwa hiyo kamanda, hukubaliani na hiki ambacho kinabainishwa na CAF kwamba Simba ni klabu bora namba 7 barani Afrika?
No. Naweza nikakubaliana nacho if we are comparing Simba to Stellenbosch, kwa sababu si ndio historia iko hivyo. Yani Simba wamefika hapo kwa sababu ya accumulation ya matokeo and with time Stellenbosch nao watafika huko pia.
mimi naomba no.
Kwa hiyo anachokisema Richi, if we are to compare Simba na Stellenbosch, yes, Simba is a bigger club kwenye CAF competitions
Okay, sawa.
Kwa sababu Mkai nimekuelewa Jeff, sababu tukiangalia katika rank
kuliko Stellenbosch.
Yeah.
ya mashindano ya hii ambayo imepangwa na CAF, bahati nzuri sana huwa wanaweka na points ambazo hizi zitakupa ushahidi kwamba sio kwamba wanakusanya, sio kwamba wanapanga tu kwa sababu.
Ndio.
Na tukikompea labda na vilabu vingine, Simba wanashika nafasi ya 7 tukumbuke, na vilabu ambavyo vinafuata chini ya Simba tutamkuta RS Berkane, tutamkuta Zamalek, tutamkuta TP Mazembe, tutamkuta CR Belouizdad, USM Alger, Raja Casablanca, Young Africans, ASEC Mimosas, Al Hilal Omdurman, Pyramids, Etoile du Sahel, Orlando Pirates na vilabu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo na hapa ukifuatilia,
Hiyo ranking imetokana na performance ya miaka 5 iliyopita, si ndio?
yes. Kwa hiyo Hans ananielewa. Unafikiri mwisho wa siku hizi points pia ambazo wanaziweka mbele wakati wana run team inaweza ikawa ni sababu ya kuamini kwamba wanafanya calculations za kutosha mpaka wanapanga hizo rank.
Yeah. Mimi nadhani swali tungetaka tuelewane vizuri, tuulizane, Simba ni title contender wa hii michuano?
Yeah.
Of course they are not.
Kwangu
Huo ndio uhalisia.
mimi nitakwambia Simba sio title contender wa hii michuano.
Unajua kwa mfano
Ngoja nimalizie Jeff.
sekunde moja tu. Kwa mfano kuna timu kama Al Masry, sawa?
Ndio.
Sekunde moja Jeff unaweza kuitumia.
Kwa mujibu wa historia ya mashindano ya Afrika, Simba wana historia nzuri kuliko Al Masry.
Ndio.
Sawa, kwa sababu Simba wamewahi kufika fainali ya mashindano ya Afrika, Al Masry mwisho wao ni semifinal peke yake. Sawa. Lakini walipokutana hizi timu mbili, Al Masry alimtoa Simba, na Al Masry wala hata sio moja kati ya vilabu vitatu bora kwenye football ya Egypt hata historically, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Pyramids alichofanya sasa hivi ameoccupy nafasi ambayo iliwahi kushikwa na Ismailia miaka hiyo, kwa sababu historia ya mpira wa Egypt ni Zamalek, Ahli na zamani Ismailia ambaye sasa hivi ameshuka na nafasi yake inakuwa occupied na Pyramids. Sawa. Ukizungumzia historia ya mashindano ya Afrika, Simba wana historia ya kushiriki mara nyingi na kufanya vizuri kwenye hizi hatua za makundi labda kuliko hata Pyramids, lakini wakikutana leo hii, I'm not so sure kama Simba atakuwa na uhakika wa kushinda mechi dhidi ya Pyramids.
Sasa Hansi, ulikuwa unaendelea. Hansi, unalibadilisha swali tu kwa sababu unapobainisha timu tishio pia inapewa upatu mkubwa kwenye hayo mashindano kwenda kutoa taji. Ndio vile vile tu unaligeuza.
Sawa.
Ndio maana swali langu lilijikita pale pale.
Hans ni kama anajuta majibu yake ya mwanzoni.
Oh, the issue ni kwamba Simba sio title contender wa hii michuano ya CAF Confederation Cup, lakini anaweza kushinda.
Ndio. Yeah.
Title contender ni yule ambaye sasa hivi yani unasema huyu anaenda kutoa ubingwa au ana uwezo mkubwa kwenda kutoa ubingwa moja kwa moja.
Na kuna sababu.
Historia, bajeti, quality ya quality, tunaangalia hivyo vitu.
Yeah. Ubora pia.
Ukiniambia leo title contender wa CAF Confederation, nitakwambia RS Berkane. Kwanza ni kutokana na historia, pili nitakwambia fomu aliyokuwa nayo kwenye ligi ya nyumbani na hii michuano yenyewe. Unajua tangu hii michuano imeanza msimu huu Berkane hajapoteza mechi hata moja. Ameshinda mechi 4, amesare mechi moja na amefunga magoli ya kutosha. Umeona ameconcede goli moja tu. Kwa quality inaonekana iko pale kwenye hiyo michuano na ligi ya ndani.
Yeah.
Lakini pia historia, amewahi kutoa huu ubingwa mara kadhaa. You see, huyo ni title contender yuko pale. Usma, historia inambeba. This season amepoteza mechi moja tu msimu huu kwenye Confederation.
Msimu wa juzi tu hapa amebeba.
Mechi nyingine zote zilizobaki anashinda. Amefunga magoli 12 kwenye michuano.
Kwenye hii hatua ya makundi hawajapoteza.
Lakini pia nenda katazame historia yao.
Yeah.
Amechukua mbele ya Yanga misimu miwili iliyopita. Budget aliyokuwa nayo, quality ya wachezaji, ni title contender yuko pale.
Yeah.
Anajua njia za kushinda huu ubingwa. Hata yeye mwenyewe anapokuwa anaingia kwenye michuano, lengo la kwanza ni
Yeah.
Ni kubeba.
kushinda ubingwa. Sijui kama tunaelewana.
Na wasipobeba kombe kocha anaweza kafukuzwa.
And then anaweza kafukuzwa. Ukitoka hapo nenda tazama timu kama Zamalek. Historically ili kombe wamechukua ni bingwa mtetezi. Katazame budget waliokuwa nayo, katazame quality ya wachezaji waliokuwa nayo, wanajua njia za kushinda. Ni lengo mama Zamalek kushinda huu ubingwa.
Ni kweli.
Tunakuja kwa Simba ambaye nimekuambia sio title contender. Lengo lao mama ni lipi? Ni kufika nusu finali. Wao wenyewe hawaamini kama ni title contender.
Na unawaona Simba nusu fainali kwa kikosi hiki walichokuwa nacho?
Ndo sasa nilikuwa naelekea huko.
Ndio.
Wao kutokuwa title contender haimaanishi kwamba wanaweza wakatoka cup, wanaweza wakachukua pia huo ubingwa. Kwa sababu kuna misimu huwa inatokea timu ambayo haipewi upato inaenda inachukua ubingwa. Unaweza ukawa una wachezaji wenye quality.
Ni kama Yanga walivyofika fainali ya kombe la shirikisho.
Yeah, of course hakuna aliyetarajia kama wangeweza kufika finali.
Kwa hiyo ilikuwa bahati ile.
Lakini wana kikosi ambacho kilikuwa kina quality, ingawa historia haikuwabeba, wakaenda kufika finali. Lakini walienda kufungwa na nani? Walienda kufungwa na title contender wa ile michuano ambaye ni Usma, ambaye alikuja kushinda hapa hapa nyumbani.
Okay.
So kinachotokea kwa Simba sio title contender kwa sababu malengo yao wao wenyewe ni nusu finali. Lakini wanaweza wakawa na kikosi chenye quality, wakaenda wakapambana, wakapambana, wakatoa ubingwa. Lakini wakati mashindano yanaendelea na kabla ya mashindano kuanza, huwezi ukatoka ukasema Simba ni title contender wa haya mashindano.
Yeah.
Na Simba wakikosa ubingwa wa Confederation, kocha afukuzwi. Yaani kocha afukuzwi. Yaani Simba wakifika nusu finali kwao ni achievement.
Yaani umeona Zamalek ya ikifika hii robo finali kwa mfano papo akatolewa.
Kocha analambwa au nusu finali kocha analambwa.
Kocha anakula nywele. Vizuri kabisa.
Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kutua nchini wakitokea Angola, ambako walikuwa na mchezo muhimu dhidi ya FC Bravo, na Simba tayari wamekwisha kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na mchezo mmoja mkononi ambao unatarajiwa kuja kupigwa hapa nchini Tanzania katika uwanja wa Mkapa. Ni tarehe 19 Jumapili hii dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao utakuwa wanakamilisha ratiba yao wekundu wa Msimbazi Simba kuona kama wanaweza kumaliza wakiongoza kundi lao ambalo ni kundi A mbele ya CS Constantine ambao ndio timu mbili ambazo zimeenda hatua ya robo fainali. Lakini kubwa zaidi amezungumza kapteni wa kikosi Zimbwe Junior na kuweka wazi ni kweli malengo ambayo sasa hivi wamepewa na viongozi ni kufika hatua kubwa zaidi za michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu kwa upande wa Simba kwenda hatua ya robo fainali, Simba sio story, kwenda hatua ya robo fainali ni jambo ambalo limezoeleka. Hivyo uongozi wanatamani kuona mafanikio makubwa zaidi kama kufika hatua ya nusu fainali ambayo hawajawahi kuifika na hata fainali kama mambo yataenda kuwa mazuri kwa upande wao. Ndio kitu ambacho amezungumza Zimbwe Junior. Wanajivunia kwa hatua waliofikia, lakini wana mchezo ambao wanaenda kupambana. Utakuwa ni mchezo ambao Simba watakuwa wako Vizuri kwa sababu hawatakuwa na pressure ya jambo lolote, kwa sababu tayari wamekwisha kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ila lengo kubwa katika michuano hii ni kufika hatua kubwa zaidi, tofauti na hii ya robo fainali ambayo Simba wamekuwa mara kwa mara wakifika. Tuambie kwa maoni yako kuhusiana na namna ambavyo Simba ipo, unaiona ikifika hatua gani ya michuano hii ya kimataifa, kama ni nusu fainali ama ni fainali, kwa performance ambayo umeitazama wako nayo wekundu wa Msimbazi Simba. Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.